Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Jamani, tuna zoom baby wetu, baby wetu, baby wetu. Baba mtoto mnamuona, baba mtoto. Baba mtoto, baba mtoto.
Hiyo wataalamu wa mambo waga tunaita ni D kubwa, ila Waswahili waga mnaita ni mimba. Mbosso anakuambia ishafika saba sasa, tunakongojea. Imebaki miezi miwili tu, hebu sikusogea. Tuna shauku na bashasha ya kukupokea. Sio mimi tu Middle Simba, bali wataalamu wote wa mambo wanakungojea. Ebane, unaambia kwamba imani yangu inanituma unanisikia, na furaha yangu udongo kumung'unya anapomung'unya mama yo. Ni wimbo wa Mbosso Khan unaitwa Karibu, amemshirikisha nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Zilianza kuwa tetesi, lakini right now naona kadri siku zinavyokwenda mambo yanazidi kuwekwa hadharani, na ni dhahiri kwamba Bi Sandra Dr. Mama Dangote ana ujauzito, na tutegemee kumuona mdogo wake Diamond Platnumz akizaliwa muda wowote ule kuanzia sasa. Kama umeitazama vizuri hiyo video ambayo nilikuwekea pale mwanzoni na umesikiliza vizuri maneno ambayo yule mtaalamu wa mambo aliyokuwa anaongea, nadhani unaweza ukawa shuhuda au shahidi wa hili kwamba Bi Sandra bana ni mjamzito, na hiyo sasa hivi sio siri tena. Naona alikuwa anaambiwa alafu anafurahi kabisa na kutuonyesha lile tumbo lake. Bi Sandra yuko visiwani Zanzibar, ameenda yeye, mume wake UNCLE Shamte pamoja na baadhi ya watu kama Dida, huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM na watu wengine wamekwenda kule visiwani Zanzibar. Mpaka sasa hivi sijajua kitu gani hasa kimewapeleka kule, lakini nadhani itakuwa ni project ya kibiashara, lakini pia kuenjoy maisha, maana wametembelea sehemu mbalimbali za utalii wakiwa huko visiwani Zanzibar, yeye pamoja na mume wake. Sasa hii video inawaonyesha wakiwa kwenye boti, alafu huyo mtaalamu wa mambo akiwa anaongea hayo maneno huku akimpongeza Bi Sandra pamoja na mtu ambaye amempa mimba hiyo ambaye ni UNCLE Shamte, ambaye ndiye baba wa mtoto, na kuendelea kutujuza kwamba zimebaki siku chache tu huenda Bi Sandra anaweza kujifungua. Mimba sio siri, haiwezi ikawa siri milele, lazima itakapofika muda basi kila kitu kinawekwa hadharani, na sasa hivi sio siri tena. Mwanzoni walikuwa kama wanaficha ficha hivi, ila right now sio siri tena. Unajua, nilikuwa nawaza sana kwa nini Bi Sandra alikuwa anapenda sana kuweka ule wimbo wa Mbosso Karibu akiwa na Diamond mara nyingi nyingi sana kupitia Instagram page yake. Alikuwa anauposti sana ule wimbo, hasa hasa ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Mbosso alivyokuwa anaimba live kipindi Tanasha alivyokuwa mjamzito kwenye ile baby shower ya Tanasha. Nikawa najiuliza kwa nini Mama Dangote alikuwa anapenda sana kuweka ule wimbo kwenye Instagram page yake, lakini baada ya tetesi za kuwa mjamzito kusambaa sana mitandaoni, nikaanza kujua sasa kitu gani hasa kinaendelea hapa, na leo hii naona wameyasaula mambo hadharani. Naomba nikuwekee hapo usikilize vizuri ule wimbo wa Karibu kutoka kwake Mbosso akiwa na Diamond. Hapa Mbosso alikuwa anaimba live kabisa kwenye ile baby shower ya Tanasha, na hapa tunasubiria baby shower ya Mama Dangote. Sasa hivi inaonekana sio siri tena, Mama Dangote huenda atakuwa mjamzito. Diamond kwenye vesi yake ile anakuambia kwamba kwa furaha nilionayo ningechinja ng'ombe kwa tambiko, ila baba yako uwezo sina, pokea uji kwa kijiko, pokea mwanangu. Tena wape habari, uwape habari waropokaji wa pambe, wewe ni wangu wa halali, wasijezane vya nyange. Dunia ni mafuriko, vua koti, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Ni baadhi ya mistari inayopatikana kwenye huo wimbo unaoitwa Karibu kutoka kwake Mbosso Khan akiwa na Diamond. Hapa tutamkaribisha kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo sasa hivi la Bi Sandra. Hebu sikiliza hapa then nitarudi.
Rudia, rudia.
Ishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea. Sio mimi mama Dangote na anko anakungojea. Alright. Imani yangu inanituma.
Sikia baba yo, baba yo, na furaha yangu dongo kumung'unya anapobugia baba yo. Bwana, si kila mtu ana shauku ya kumwona mtoto. Mwenyezi Mungu amjalie aje salama huyo. Ehe. Ishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea, sio mama Dangote na anko anakungojea, mama Romi anakungojea, mama Jay anakungojea, mwana anakungojea, Gambe anakungojea. Imani yangu inanituma, unanisikia baba yoyo, baba yoyo, na furaha yangu dongo kumung'unya anapobugia tanasha mama yoyo. Okay, dalili wazi wazi kuwa muda ushatawakali, natamani useme zawadi, acha ninunue vigari. Oh, kuna shangazi dalili na kaka Romeo. Ehe. Okay. Nawaza nitakupa jina gani? Tarara. Karibu duniani baba, kwetu furaha sio kifani, ila kuna mengi duniani. Ashuki, siribisha, cheza kidogo, cheza, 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 cheza. Hebu shika tumbo kidogo bwana, tuone. Shika tumbo kidogo. Mashallah. Nawaza nitakupa jina gani? Tarara, tarara, karibu duniani baba, kwetu furaha sio kifani. Tarara, tarara, ila kuna mengi duniani. Ishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukungojea, sio mimi na kaka Chibu na Reia na kungojea, Nikadomo mwana kungojea, Makame Mkumbwe na kungojea. Siribisha kidogo. Hebu na mimi naomba tucheze kidogo wote. Turuka tucheze taratibu. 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 Njoo tumpokee mtoto wetu tumbariki. Cheza, siribisha. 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 Peleze moto. Chezesha. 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 Chezesha jisasi. Amka wewe. Nawaza nitakupa jina gani? Tarara. Tarara. Karibu duniani baba.
Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Jamani, tuna zoom bebi wetu, bebi wetu, bebi wetu.